Wizard.
Yeah. Oh, lo, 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 lo. Ona huba la kipembo mmempanda kilini, nashindwa kwenda mie. Ambuzi nishakata kamba na kula sipimiwi naringa kupendwa mie. Atucheze rumba shikorobo mama twende sawa. Misamba tiki taka kitandani goli waya. Majirani visirani abadani wone haya. You are my only one and I'm your desire.
Yeah man, you my only one and I'm your desire. E bwana, kama kawaida, kama dawa, ishoboy Amani aka Father Black Big Daddy underscore Mr Shingo, ama unaweza kuniita Mr Location. Ni siku nyingine na muda mwingine tunakutana katika pindi lako pendwa, si lingine bali ni Behind the Scene. Kama unafahamu, Behind the Scene ni show ambayo inayokupatia fursa we ambaye unakuwa unatufuatilia kuanzia muda huu mpaka muda fulani hivi, dakika 30, yani nusu saa, tunapata kuangazia ama kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea location, wewe unakuwa hauyafahamu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea, wewe unatazama tu chupa, lakini haufahamu kuna vitu ambavyo hapa tutapata kukujuza kupitia Behind the Scene. Ni bonge moja la show. Unaweza ukafuatilia hii hapa show kupitia channel yetu ya Ladha Records. We tembelea YouTube, subscribe Ladha Records. Itakuwa mpango mzima kama ukiweza kubonyeza ile uka turn on notification, itakuwa ya kizazi zaidi, kwa sababu utakuwa wa kwanza kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea ndani ya Ladha Records. Na siku hii hapa man, ni siku fulani hivi amazing sana, kwa sababu leo nitakuwa na ile series mwendelezo. Kama unafahamu, last week nilikuwa na wasanii wawili ndani ya Ladha Records, kuna wasanii wanne, lakini last week nilikuwa naye Coin, lakini bila kusahau Jesha. Tulipata kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na chupa ya kipepeo, mambo mbalimbali ambayo yaliweza kutokea kule location. Tuliona mbilinga mbilinga zilianzia pale nyumbani mpaka tunafika location, lakini siku hii hapa ya leo nitakuwa naye bosi meneja Ali Rajabu Mng'onge Alwatan, no another one, Mr Cheka anadondoka hapa ndani ya pindi pendwa kabisa, si lingine bali ni Behind the Scene. Chatu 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 chatu. Bwana Chatu ndio producer ambaye anafanyaga hii hapa show. Bwana, kwanza inakuwaje?
Da good, niambie mzee.
Leo umejiandaa vipi mjomba? Weekend ilikuwaje?
Da, weekend ilikuwa kizazi sana mzee.
Bwana, leo meneja anakuja hapa.
Alwatan cheka.
Tumemsaka sana.
Leo lazima tucheke kama jina lake.
Haina noma. So uendelea kufuatilia hii hapa show ya Behind the Scene, show boy Amani aka Father Black Big Daddy. Twende kwa mapumziko mafupi, tukirudi hapa hapa bosi anakuja, tunapata kuzungumza naye Ali Rajabu Mngonge Alwatan one, no another one. Chi.
Cop Wizard.
Yeah, now we back right here on the Behind the Scene, ni show fulani hivi ya kijanja zaidi, show ambayo inayokupatia fursa we mpenzi ambaye unapenda kuifuatilia kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kule location katika kushuti na mambo mengine mbalimbali, au vipi? Usisahau it's your boy Amani aka Father Blacket Big Daddy ndo nakuwa nasimamia hii hapa show mwanzo mwisho, takriban dakika 30, yani nusu saa zene ujazo. Mr Shingo nakuwa hapa, au unaweza kuniita Mr Location. Hii hapa si nyingine bali ni Behind the Scene, lakini hii hapa show iko chini ya udhamini mkubwa sana kutoka Ladha Records. Ladha Records ni watu ambao wanadili na audio production na video production, wanapatikana Tabata Bima Madukani. So wewe ukifika tu Tabata Bima Madukani, ukiuliza Ladha Records, unapelekwa hapo. Kama we ni msanii unafanya aina yoyote ile ya mziki, karibu sana ndani ya Ladha Records. Lakini baada ya kutoka katika audio kuna video production, huku unakutana na director mkali sana, si mwingine bali ni director Claes, anasimamia mchongo mzima. Unataka kupiga mapicha au mtoto mkali mrembo, karibu sana Ladha Records, mapicha ya hatari. Lakini vile vile kuna music department hapa, wewe kama unaimba zile siu karaoke, unafanya casting, Ladha Records wanakodisha vyombo, yani vifaa vya mziki vya aina yote. We piga tu 0653777056, namba hiyo hapo unaweza ukapewa huduma. Njoo Ladha Records utapata huduma ambayo imekamilika. Kama nilivyoweza kuambia kwamba leo ndani ya studio, leo katika show yako pendwa ya Behind the Scene bado tunaendelea kuangazia kuhusiana na ngoma ya Kipepeo, zile harakati mpaka inaenda kushutiwa, mambo tofauti tofauti. Na leo nimepata bahati tayari humu ndani Mr. Ali Rajabu Mng'onge Alwatan one no another one, Mr. Cheka yuko in the building, kakaa kwenye kiti katulia. Bwana, huyu ni bosi wangu. Leo nimekutana na bosi wangu, ndo ambaye ananifanya mimi niweze kushine Amani aka Father Blacket Big Daddy underscore Mr. Shingo, ambao unaweza kuniita Mr. Location. Kwanza watu ambao wanasikiliza Behind the Scene wangependa kufahamu leo niko na nani?
Yeah, asante sana. Kwa majina naitwa Ali Rajabu Mng'onge aka Alwatan One No Another One underscore Mr.
Okay.
Check. Ni manager wa Ladha Records.
Okay, huyo ndo manager wa Ladha Records. Kwanza kwa mtu ambaye asiyeifahamu Ladha Records, unaweza ukamwambia nini ama ukamfahamisha kipi kuhusiana na Ladha Records?
Yeah, Ladha Records ni studio ambayo inamiliki wasanii wanne wa lebo.
Okay.
Yeah, na pia ukiachana na lebo hiyo tuna sehemu mbili, kuna upande wa audio production na video production.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kama ulivyosema kwamba inamiliki wasanii, ina upande wa audio production na video production. Lakini nafahamu vile vile kuna music department, si ndio?
Yes.
Hapo mnakodisha vifaa nini?
Yeah.
Kwa mtu yote ambaye ni mwanamuziki labda kapata deal sehemu ana vifaa, akipiga tu kupitia 0653777056 anaweza kupata vifaa kutoka Ladha Records.
Yeah, anatupata 24/7, anatupata kabisa muda wote.
Okay. Tuko hapa tunazungumza kuhusiana na ngoma ya Kipepeo. Wewe kama meneja, tukianza upande wako kabisa, tukianzia nyumbani, changamoto ilikuwa ni ipi ambayo hautakuja kuisahau katika ngoma ya Kipepeo katika kushuti video?
Changamoto zilikuwa nyingi, lakini kuna moja ambayo sitoweza kuisahau kabisa yani.
Yeah.
Ukiachana kuhusu mambo ya finance, issue kubwa kuhusiana na mambo ya dharura dharura ambayo ilianza kwa upande wa kwanza kabisa ni kuhusu director.
Okay.
Alipata na changamoto kadhaa hivi, alipata msiba.
Yeah.
Alipopata msiba mwenyewe ambayo ilikuwa Alhamisi kushuti Ijumaa, sasa na sisi pia bidi na sisi tuailishe na sisi tupange siku nyingine.
Yeah. Ndio. Ndio.
Baada ya kufika hiyo siku tumepanga vizuri na sisi tukapata msiba upande wetu katika uongozi wetu.
Yeah. Okay. Yeah, vijana waliweza kuzungumza hiyo changamoto, na we naona hii changamoto ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Ya kabisa kabisa ni changamoto kubwa sana.
Okay. Kwa nini nyie kama uongozi, wewe ukiwa kama meneja ukamfikiria kufanya hii video na director Alfani? Kipi ambacho kilikufanya uweze ni yeye ahusike kama director katika hii ngoma ya Kipepeo?
Kiukweli kabisa kwa sababu tulishafanya na baadhi ambao tushafanya nao sana madirector hapo mwanzo kabisa.
Yeah.
Lakini tukaona kwamba huyu unajua kama ni Mwenyezi Mungu yani kavika tuonyesha bana huyu ndio atakuwa ndio ambaye mtaanza naye vizuri.
Ndio.
Na kweli tunashukuru Mungu, Mungu naye kabless.
Yeah.
Tumeanza naye vizuri, jamaa yuko humble sana.
Yeah.
Ya, na imani pia Tukaona kwamba kitu kitakuwa kikali. Kwanza kabisa tulimapproach, tukakutana naye, ngoma akaisikiliza. Akasema jamani, hii ngoma kali, tufanye kitu.
Okay.
Ya, tukashukuru sana jamaa, alitupa support ya hali ya juu sana.
Okay. Last week nilikuwa na Coin na Jesha, walizungumza vingi. Kitu kimoja ambacho walikuja kukizungumza ni kimoja hapo, ni kuhusiana, wanasema kwamba changamoto ilikuwa upande wa models.
Yeah.
Na kuna yani Jesha alisema kwamba kuna models ambao uongozi, yani nyie kama uongozi mlishughulikia. Je, hii changamoto ilikuwa ya namna gani?
Da, kwenye upande wa models hapa, yani changamoto kubwa ilikuwepo kwamba jinsi ya kuja kupata mamodels, ni wengi walikuwa busy sana wa kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile tunaokota okota. Lakini nashukuru Mungu tumepata ambao reasonable fresh, yani tumepiga nao kazi nzuri, japokuwa kuna changamoto ambayo walielezea ambao wasanii wangu ambao nafikiri washazitanguliza mwanzoni kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na imani labda mimi nitakazia kazia tu pale kwamba kuhusiana na mambo ya location, unajua kuna mambo mengi sana.
Okay.
Mwingine unakuta ni fiance wake hapo hapo, na pasipo kujua maskini ya Mungu unamshika mtu kiuno, kumbe mtu wa mtu, unaweza kushangaa mtu kaja na bisibisi na kuchoma bure.
Okay. Ndio.
Ila tunashukuru, yani all ni all, tumefanikisha jambo.
Okay, tuje tuzungumze kuhusiana na upande wa usafiri. Tunajua upande wa usafiri nyinyi viongozi lazima ndo mtakuwa mliweza kusolve hii issue. Je, kulikuwa kuna changamoto yote upande wa usafiri, watu kutoka pale ofisini kuelekea location?
Of course kwenye usafiri tulikuwa tumeliplan, lakini sasa unajua tena changamoto inapotokea, mnaweza mkafanya hiki, mkapanga hiki, mshamwandaa mtu wenu ambaye ndo mnaweza kusikia baba kawaendesha.
Yeah. Ndio.
Lakini shangaa mtu anapata, ndio hivyo anapata migafiliko, lakini tunashukuru Mungu tukampata mtoto fulani akatusupport vizuri, tukaenda naye vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tuje tuangazie. Nilikuona location wewe kama meneja.
Yeah.
Unajua mimi niliweza kushtuka, unajua for the first time. Unajua mimi waga natembeaga, ndio maana naitwa Mr Location.
Ndio.
Natembeaga location nyingi sana. Umeona?
Yeah.
Nakuta wasanii tu wana shoot wako na director, lakini wewe kama meneja nikakukuta upo location. Kitu gani kilikufanya uweze kufika, yani uhakikishe mpaka unafika location?
Kiukweli hichi ambacho kitu ambacho kimenisukuma kwanza kabisa ni kutokana na ile changamoto ambayo nishazielezea kwamba kuhusiana na misiba, tukasema hichi kitu bana kinaweza kawa the best, na mimi ngoja nitie nguvu ili kuwatia nguvu vijana wasiofu chochote, kwamba wasione labda manager ba yupo au nini, lakini nikasema ngoja tu kama kitu tulie yote tufanye kitu kizuri.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na nashukuru Mungu pia naona yani video imekuwa kali sana, kichupa kitakuwa kikali sana, na ndio mara ya kwanza kwa Ladha Records, ndio kichupa chetu ambacho tumeanza nacho kama hivyo. Yes.
Okay. Kwa mtu ambaye unajua kuna mtu mwingine sasa hivi anatusikiliza hapa tunaongea Kipepeo lakini hajui anaweza kuipata vipi hii nyimbo?
Okay, Kipepeo inapatikana kwenye YouTube, unaweza ukaandika Ladha Records, na kwenye mitandao ya kijamii huku kama unaweza ukaandika kwenye Instagram huku Ladha Records.
Okay.
Ukija kwenye upande wa hizi ambazo nini web, nini hizi platform nyingine tofauti tofauti ni kama yes ya digital platforms, yes, ambazo kuna Boomplay, kuna Audiomack,
Yeah, digital platforms. Yeah. Yeah. Yeah.
kuna Deezer, yes, Spotify, zote huko zimesambaa, yes.
Yo, kuna Deezer, Spotify. Kwa hiyo katika digital platforms zote Kipepeo inapatikana kama Ladha Artist Kipepeo, si ndio?
Yes, zote zinapatikana kwa jina hilo, yes.
Kwanza sisi kama Behind the Scene tunapenda kukupongeza. Hiyo ni hatua moja hapo mmeweza kupiga. Najua wewe ndo meneja unaangalia kila kitu. Big up sana kwa hilo hapo kuhakikisha kwamba ngoma inapatikana katika digital platform zote.
Da, nashukuru sana.
Vipi mpaka sasa hivi maendeleo, jinsi litani ambayo umepata baada ya kuachia Kipepeo ni ipi?
Nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki zetu kwamba wamepokea vizuri na wanasema kwamba mcheza kwao utunzwa.
Yeah.
Tumeanzia nyumbani kabisa kwanza.
Ndio.
Wakati tunazindua video tulikuwa tunaona da jamani hivi vipi, unaweza kushangaa mkakuwa wawili tu.
Sawa sawa. Yeah.
Lakini nashangaa watu walipotokea, yani wamekuja kusupport kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Yes.
Inatia moyo ni kweli. Hata wewe mpenzi msikilizaji ambaye unakuwa unafuatilia muda huu hapa, unapokuwa umeandaa jambo ama una hafla yoyote and then watu wakaja waka appreciate, inatia sana moyo. Mlitumia njia ipi? Maana nilikuwepo katika ile pale launching party. Ilifanyika hapa hapa ofisini kwetu.
Je, kama uongozi mlitumia njia ipi kuhakikisha kwamba watu wanakuja, watu walikuja, watu walikunywa, watu walifly, watu walipati, watu walienjoy sana? Ulitumia njia ipi kuhakikisha kwamba ile party na kufana kama ilivyofana?
Kiukweli kwanza tunashukuru Mungu ametufanyia wepesi. Kama sisi ndo tunaanza Ladha kama Ladha Records.
Yeah. Yeah.
Tumeona ngoja tuthubutu, kwa sababu katika kufanya kitu lazima ufanye kitu katika kiwango cha juu.
Yeah.
Haijalishi umeanza vipi.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu naye katuelekeza na tunaona zote ambao umetutangulia.
Sawa sawa.
Tukaona hapa bila shida yote hapa ngoja tuweke bango kubwa na ambayo mtu ambaye anaweza kumvutia.
Yeah. Yeah.
Na ngoma yenyewe kwanza Kipepeo, yani ukishasikia kwamba Kipepeo ni ngoma ambayo inaweza kumvutia mtu yoyote, yani si mzee, si mtoto wala si nani.
Yeah.
Nashukuru Mungu na tukamwalika jamaa yetu ambaye anaitwa Bingo Online.
Yes, yes, Bingo Online, yes.
Huyo tunampa, yani tunampa more appreciation yani.
Yeah.
Popote alipo yani yes, tunakubali sana.
Yeah. Ukipewa nafasi we kama meneja uwashukuru watu ambao wamehusika katika kuanzia audio production, video katika ngoma ya Kipepeo, utazungumza nini?
Yes, emrudia tena.
Yaani ukipewa nafasi uwashukuru watu ambao wameparticipate katika ngoma ya Kipepeo, utaongea nini wakati ndo huu?
Yeah. Okay. Naona ndugu mtangazaji unanipa swali ambalo
Hamna, kawaida tu.
Unajua mpaka unajua maneno mpaka ameniishia, nashindwa hata nianze wapi yani,
Hamna, unazungumza tu eh.
kwa sababu yani support waliotoa ni kubwa sana. Na pia mimi kwa kweli nasema kwamba mimi kama manager wa Ladha Records nawashukuru sana wote ambao walio participate katika hiyo video yetu ambayo pendwa, ambayo inajulikana kwa jina la Kipepeo.
Yeah. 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 Okay.
Yani nawapa appreciation kubwa sana. Yani nawashukuru sana yani. Sina hata cha kuwapa ila tunawashukuru sana, Mungu atawabless sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
So tumeona Kipepeo imetoka, Kipepeo imeenda, Kipepeo inafanya vizuri.
Yeah.
Mabinti wanapenda kusikiliza Kipepeo.
Yeah, yeah.
Unapo hata mtu anapo, sisi hapa katika Behind the Scene tunapata watu tofauti tofauti ambao wanatutumia SMS, wanasema ngoma kali, wana appreciate nini, umeona.
Yeah, yeah. Yeah.
Baada ya Kipepeo mipango ni ipi kutoka Ladha Records?
Baada ya Kipepeo kwa kweli ngoma zipo nyingi sana ambazo za moto yani.
Yeah.
Japokuwa Kipepeo ndo tumeipa kipaumbele, lakini zipo ngoma nyingi sana na hatutaki kuangusha mashabiki zetu yani.
Okay.
Ngoma zinapikwa, zipo kali sana.
Okay.
Na wategemee zitakuja yani za kundi kama mbili tatu hivi ambazo zinakuja kutanguliza, afu baadaye zitatoka kila mmoja solo artist, anatoka kila mmoja kwa awamu yani.
Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa.
Ya, kwa mashabiki zetu tunawaahidi kwamba wakae mkao wa kula, vitu vikali vinakuja.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Ladha Records kama label, kama management label, sawa, inamiliki wasanii wanne.
Yeah. Yeah. Yes, yes.
Kuna Jesha, kuna Coin, kuna Aziwao, kuna Moled, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wewe kama manager, najua wewe ndo unasimama kama manager kwa wasanii wote wanne.
Ndio, ndio.
Kitu gani ambacho unajivunia kuwa na hawa vijana?
Kitu kikubwa kabisa nashukuru Mungu kwamba vijana tumeaso nao sana yani.
Yeah.
Ukiangalia vijana ambao wanaanzaanza na sasa hivi mziki upo kwa vijana ambao wanaochipukia, tuongee ukweli kabisa.
Yeah.
Vijana sasa hivi wanaochipukia ni wakali sana. Na sio kwamba nawasifia wasanii wangu.
Ndio. Yeah.
Nadhani hata nyinyi mmejionea katika ngoma iliyoanza tu na mnajiuliza kwamba hii ngoma kweli inaweza ikawa kweli ndio hii ndio kweli hao ndio upcoming hawa.
Yeah.
Unaweza hata ukajiuliza kusema hawa kama wasanii ambao wakubwa washaenda sana.
Ndio.
Lakini tunashukuru Mungu kila mtu ameparticipate vizuri katika sehemu yake ya kazi, wanazingatia mazoezi mazuri.
Yeah.
Na of course pale Ladha Records kama unavyosema kwamba Ladha Records tuna sehemu kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Tuna upande wa hivyo vyombo hivyo watu wanapiga live, wanapiga riaso pale.
Yeah. Yep. Yeah.
Kwa hiyo pia imesaidia sana. Ila tunachoshukuru pia kitu kingine, wasanii wangu wote wakali mpaka nashindwa yani. Kwa hiyo kuna ngoma zingine ambazo zipo ndani unashindwa hata kama ukisema moja moja kuzitoa, yani itanipa changamoto kubwa. Lazima nitafute ambao wa kupambana nao. Ila imani all kikubwa kupata kitu kizuri.
Sawa sawa. Okay, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia muda huu hapa, lakini kumbuka kwamba hii show ili kuweza kuisikiliza unaweza ukasubscribe YouTube channel ya Ladha Records, itakuwa mpango mzima uki turn on notification ili kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yana happen kupitia Behind The scene. Don't forget, it's your boy Amani aka Father Black Big Daddy underscore Mr Shingo, ama unaweza kuniita Mr Location. Kama nilivyoweza kuambia, leo ni mwendelezo tu wa ile series ya Kipepeo. Bado mambo ni mengi, kuna models watakuja hapa ndani ya Behind the Scene, tutazungumza nao, lakini leo ni unajua, nimemtafuta sana bosi kwa muda mrefu sana, lakini leo nimempata katika Behind the Scene, nikasema sio mbaya akija tukapata kuzungumza naye machache kuhusiana na ngoma yetu pendwa kabisa, si nyingine bali ni Kipepeo kutoka kwa Ladha Artist. Ni vijana ambao wanasumbua sana ukisikiliza sauti zao, lakini kumbuka kwamba Behind the Scene ni show ambayo iko powered na Ladha Records. Ladha Records wanadili na video production na audio production, lakini vile vile kuna music department huko unaweza kupata vyombo vya mziki. We kama ni mwanamziki umepata dili la kwenda kufanya labda karaoke, umepata dili la kwenda kufanya labda ile casting, Ladha Records ndo suluhisho kwa ajili yako. We piga simu kupitia 0653 77 70 56. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukapiga simu na ukapatiwa suluhisho kutokana na tatizo ambalo linalokusumbua kutoka Ladha Records. Wanapatikana Tabata Bima Madukani. Kumbuka Tabata Bima Madukani. Niko na bosi Ali Rajabu Mng'onge Alwatani, no another one underscore Mr Cheka. Leo wakati bado hujaja,
Yep.
producer wangu Chatu alikuwa anasema humu ndani leo tutacheka sana.
Ndio. Yep.
Hasa mimi nilikuwa sijamuelewa tutacheka sijui kipesa, sijui tutacheka sijui bosi ana maneno ya kuchekesha. Nilikuwa sijaelewa, lakini tuendelea kuenjoy.
Yep.
Tungependa turudi katika pointi ya msingi.
Ndio.
Sasa kwa mara ya kwanza wewe kama manager
Ndio.
unaisikia ngoma ya Kipepeo imefanyiwa audio, uliipokea vipi?
Okay, yep. Bana, kwa mara ya kwanza hii ngoma ya Kipepeo ilivyofanyiwa audio, kwanza kabisa kabla hata haijafanywa mixing yoyote, ilivyoanza tu kama demo ile.
Yeah.
Kwanza wakati wanaingiza sauti mimi sikuwepo, lakini wakaniambia bwana manager, kuna kitu tunafanya hapa vijana wako. Na basi jioni mimi nikitoka, kuna sehemu nilipitia, nikitoka huku nitapita hapo.
Yeah. Sawa sawa.
Nashukuru Mungu nilifika wakati fulani ambao ni jioni jioni kidogo.
Yeah.
Nikakaa nikisikiza moja moja, ise. Hapa ni yani nilipata yani nikamwambia nikajiuliza hivi ni nyie ambao ndio mmeingiza hii sauti au? Nilipata shauku sana ya kusikiliza, yani ngoma ambayo huwezi kuchoka kuisikiliza.
Ilikuwa hatari sana.
Yani kwanza ya picha inaanza nikamwambia mniwekeni demo kwenye simu yangu. Nikachukua flash yangu pale nikamwambia mkopini zote ziwekeni.
Sawa sawa.
Yeah.
Najua bosi uko na mtu ambaye uko naye unamheshimu sana, mmetengeneza naye familia, namzungumzia Mrs.
Yeah. Ndio.
Ali Rajabu Mng'onge Alwatan 1 underscore Mr Cheka, mama yetu.
Ndio. Yes. Yeah.
Mama yetu naye natumaini alipata nafasi ya kuisikia hii ngoma, si ndio?
Yes, alipata kwa sababu yeye mwenyewe ni mdau mkubwa kweli.
Alivyoisikia kwa mara ya kwanza alicomment nini?
Yeah. Aliposikia mara ya kwanza akasema kweli hawa vijana mwelekeo ni mzuri sana, kwa sababu ni ngoma ambayo mtu yote yani hata kwanza kabisa picha inaanza kwa vijana wangu ambao kwa sababu na vijana watatu, mwingine binti ambaye ni wa kike.
Yeah. Yeah.
Kila akiosha vyombo anaiimba ile nyimbo yani. Mpaka nikasema hii ngoma itakuwa yani hii ngoma itakuwa hit song yani. Na kweli imekuwa trending yani ni ngoma ambayo mtu kwanza ngoma inavyoanza tuna kwa sisi ambao unajua muziki yani lazima ianze kwa watoto. Yani mtoto akishakariri tu ngoma haijalishi mistari mingapi atakariri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo aliposhikia tu mimi nilivyoona vijana ambao wanaimba mistari 6 na 5 nikasema ngoma ishakuwa moto hii. Ya kwenda mjini ndio watu tukafanya fasta mikakati ya video nini nini.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimeona na trendi nzuri ukiangalia YouTube sasa hivi inafanya vizuri, watu wana views, sub zinaongezeka, Na hata wewe ambaye unakuwa unatusikiza muda huu, kabla hujapata fursa ya kuweza kuitazama hii video ya ngoma ya Kipepeo, unaweza ukaingia YouTube, ukaandika Ladha Records, usisahau S mwisho, Ukaingia hapo ukasabu nini vitu kama hivyo, ukacomment, ukalike, ukashare, itakuwa mpango mzima.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah, kabisa kabisa. Yeah. Yeah.
Tuzungumze, wewe unajua unapata nafasi sana ya kukutana na mkurugenzi, bosi, mzee Rajabu Mng'onge.
Ndio. Yes. Yeah.
Mng'onge mwenyewe, bosi mwenyewe, mkurugenzi, kwa mara ya kwanza alipoisikiza hii nyimbo alizungumza nini?
Yeah.
Tupe siri basi.
Unajua mengine mtangazaji, ndugu mtangazaji, yule mwingine ni mambo ya yani chini ya carpet, yani huwezi kutoa.
Yaani kwamba alipoisikia kwa mara ya kwanza hii kipepeo alizungumza nini?
Yeah. Mimi kwa kweli nilikuwa na hofu, nikasema da, sije nikapeleka ngoma hiyo wakati napeleka kusikilizisha hapo nikawa na majibu mawili, lakini kwa sababu kitu nakijua na yani tumejiamini.
Yeah.
Lakini hivyo lazima mtu uwe na shauku, ukiwa na bosi wako lazima kidogo kitete kunakuwa nacho kwamba bosi sija atatoa comment gani hapa.
Ndio. Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu, only tunashukuru wameelewa vizuri ngoma, wameelewa.
Yeah.
Na comment moja alisema akasema, jamani hii ngoma bana hii ni nzuri sana, ni mtindo kama wa rumba huu.
Yeah.
Nikamwambia bana, vijana kweli wanajua sana.
Yeah.
Ina maana wameamua kutulegeza ili watuchukue hela zetu nini? Nikamwambia hamna, vijana ndo tekniki zao za kazi hizi.
Yeah. Yaani simpatii picha na kipara kile.
Hatari yani mwenyewe na kiachana na hiyo kipepeo kuna moja sitataja, lakini wadau wakae chini wataipata tu. Yani hiyo nyingine ambayo ndo alielewa, lakini tukasema mara mzee hii ngoja ianze hii kwanza. Lakini
Naye Mrs. Rajabu, mama yetu, mama la mama.
Mrs. Mama kama mama yeye nafikiri nikashukuru sana alivyotoa tamko lake, akasema vijana mimi na bless kila kitu kitakuwa sawa. Lakini nashukuru Mungu wakati ngoma inapigwa akawa anaosha vyombo, alisikia huko anatikisa kichwa.
Yeah. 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 Yeah.
Nikasema kweli hii ngoma imepenya hii.
Okay.
Yeah.
Basi wewe tufikishie salamu zetu kwa bosi wetu, mkurugenzi mwenyewe, mwambie kwamba show yetu ya Behind the Scene ikiongozwa na Mr. Kishingo, Amani aka Father Black Big Daddy underscore Mr. Shingo au Mr. Location. Mwambie bana sisi tunampenda sana, tunamjali, tunajua yupo, ingawa siku hizi ofisini ametususa bwana, aji kabisa mzee.
Ni kweli.
Mwambie bwana tunamkaribisha ndani ya Behind the Scene, tuje tufanye exclusive na mkurugenzi mwenyewe.
Kiukweli mimi sipati picha ya siku, lakini na imani na naamini kwamba naahidi kwamba sitowaangusha. Nitalifanyia kazi hilo, nitajaribu kumconvince na imani yani bila shaka ni atakuja kutusupport.
Yeah. Yeah. Okay, Chatu Chatu kama Chatu producer wa kipindi cha Behind the Scene.
Yeah. Yes.
Bwana bosi ndio huyo hapo, muulize maswali bwana, acha mambo yako. Bosi kaa kwenye kiti bwana. Acha mambo yako, muulize maswali bosi bwana. Njoo tumie mic hapa bwana.
Sawa sawa.
Acha mambo yako.
Boss,
Ndio kijana.
kwanza naona leo uko kwenye vibe.
Kabisa kabisa.
Sijui siri yake nini hapa.
Of course na mimi bana ndio hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe kama unavyonijua vijana kwamba mimi maji sinywi wala situmii kitu chochote zaidi ya soda. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu pia amenibariki kwamba mimi niko humble sana.
Naelewa.
Na siri kubwa ni kupambania tu, ukishapata kitu fikisha sehemu salama, utakuwa na furaha tu, kila mtu atakupenda. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakushaurini kama wasanii wangu, jitahidi sana mtu kwamba uwe na sikio la kusikiliza mtu yani.
Yeah.
Na sio mtu wote, sio ndani tu, hata nje huko mtu akija, oh nataka hiki hiki, huwezi jua talent sasa hivi zinajificha nyingi sana.
Yeah, sawa.
Kwa ukipata muda wote, kikubwa tu, siri kubwa ni kuwa humble kwa kila mtu.
Da, kweli bosi, mimi hapa nina swali. Kuna swali naulizwaga na mashabiki.
Ndio. Yeah.
Leo nataka nikuulize wewe.
Ndio.
Mara nyingi mimi nimekuwa naulizwa hivi, bosi wenu kuna kipi zaidi ambacho anaamini katika nyinyi au anajiamini yeye? Kwa sababu ukicheki hata wasanii wakubwa labda wale ambao wameshajua game linaendaje na media, yani kuna mambo yanavyoenda kwenye media, mara nyingi wanakuwa wanaanza na msanii mmoja.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Imekuwaje bosi wenu amepata wapi hiyo nguvu ya kujiamini akaacha wasanii wote wanne? Sijui meneja hapa unaweza ukasaidia vipi kuwajibu hawa watu wangu?
Okay. Okay, sawa. Nashukuru kwa swali zuri. Japo linahitaji utulivu wa hali ya juu katika kujibu, lakini madam ni kazi yetu.
Alafu huyu ni producer wa show bosi Chatu.
Ndio. Yes, kabisa.
Lakini swali lake si hatari.
Ni zito, yani ukikurupuka tu.
Sio kalitoa wapi mtoto?
Ukikurupuka waweza kushangaa jibu usilione, waweza kuongea tu kama ngonjera. Shangaa jibu halieleweki. Sasa hapa Kuhusiana kwamba tumeanza na wasanii wote kwa pamoja kwa mkupuo.
Yeah.
Kwanza kabisa narudi point yangu pale pale kwamba wasanii ambao tumeshawaelewa sana, kwamba kila mmoja anajitambua na watu hata mashabiki au watu ambao wanauliza hiyo swali, na naomba niwaambie kitu kingine ambacho kilikuwa chini ya carpet wanaanza wasikielewe.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Msanii kwanza mpaka anakuwa signed pale Ladha Records, hawezi tu muda huo tu papa papa, hapana.
Yeah. Yeah.
Kuna stages zinapitiwa pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka wasanii wanapata chance kwanza mpaka uingie studio kuja kurekodi, ujue tayari ushapiga zoezi sana huko nje.
Yeah.
Yaani mpaka mimi ndio kusikiliza kwamba yuko huyu msanii anafaa.
Okay.
Yeah, basi ujue hapo.
Asante sana bosi, asante sana Mr.
Yeah.
Manager. So kutokana na time mambo yamekuwa ni mengi, tumezungumza vitu vingi, muda umekata.
Yeah. Ndio.
Kama unavyojua kipindi chetu tumepewa dakika tu 30. Mr. Kipala katupa dakika 30 tu za kuwa hewani. Tunapenda tukushukuru sana leo kwa kuweza kutokea katika Behind the Scene.
Yeah.
Kumbuka kwamba hata wewe ambaye unakuwa unatufuatilia unaweza ukafuatilia hii hapa show kupitia akaunti yetu ya YouTube, si nyingine bali ni Ladha Records. Itakuwa mpango mzima ukisubscribe hiyo channel na kuweza kubonyeza turn on notification ili kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yana happen kupitia hiyo hapo channel. Mpaka tena wakati mwingine, kipande gani ungependa tumalize nacho katika hii ngoma ya Kipepeo?
Yes. Yeah.
Sehemu gani ungependa Chatu pale afanye mambo ucheze leo?
Unajua hii ngoma bana, unajua okay, sawa sawa.
Faster faster tunamaliza, muda umeenda.
Mimi ningependa kwanza ngoma, wanasema ngoma ambayo inaanza utamu unajulikana hata kama sekunde 20 tu. Kwa yule ambaye aliyefungua ianze hapo hapo.
Sawa sawa. Chatu fanya makeke wakati sisi tunaondoka. Asante sana mkurugenzi, au vipi?
Asante sana.
Nani manager?
Yeah.
Haina noma. Amani aka Father Black and Big Daddy underscore Mr. Shingo Mr. Location. Ciao.
Yeah. Oh, lo, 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 lo. Ona huba la kipembo mmempanda kilini, nashindwa kwenda mie.